Ili hata kuwashuhudia wengine washuhudie, waone ushuhuda wetu kwamba yule kweli, yule bwana anampenda Mungu, yule bwana anaongozwa na Roho Mtakatifu. Asante. Kwa hiyo tumpe nafasi ya kwanza Mungu. Kadri unavyojinyenyekeza na Mungu anakuinua, kadri unavyojishusha na Mungu anakuinua. Sasa hivi Mungu atusaidie sana. Nishukuru sana mkutano mkuu uliofanyika kule Dodoma KKKT. Wamepata nafasi ya kukaa pamoja, pata muda kumruhusu Mungu afanye kazi yake kama kanisa la umoja. Bwana Yesu anasema nyinyi muwe na umoja kama mimi nilivyo mmoja na Baba. Shetani anafanya kazi ya kutenganisha tenganisha watu. Ni mbaya kweli, anatafuta watu aingie nao motoni, sisi tumkatae. Mwisho namaliza. Tabia ya kumpenda Mungu ndio hiyo, mpende jirani yako pia kama nafsi yako. Penda kumpenda kweli kweli jirani yako kama nafsi yako. Nikizungumzia habari ya kumpenda, nazungumzia kila wakati, nikizungumzia habari ya kumpenda, mpende jirani yako kama nafsi yako. Msamaria mwema huwa anakuja sana. Msamaria mwema hamjui yule mtu, lakini amemwona yuko katika tabu na mateso, akawa kumpangusa yule msafiri aliyoangukiwa na wanyang'anyi, akampangusa, akamfanya vya kufanya, akatoa pesa zake, akaingia mfukoni, akambeba, akampeleka kwenye nyumba ya kutunzwa hospitali. Umeona? Ile ndio mpende jirani yako kama nafsi yako. Sio kupenda ngoja nimpende huyu ili kusudi na mimi nitakuwa na shida siku nyingine atanisaidia, huyu ana pesa nyingi. Hatupendani kwa ajili ya pesa. Tunapendana kwa sababu Mungu ametupa pendo. Pende jirani yako kama nafsi yako. Mungu atusaidie. Ndio somo lile ambalo la pili tulilosoma. Pende Mungu, mpende jirani yako. Lakini mpaka Mungu atawale, achukue nafasi ya kutawala katika moyo wako, ndio utakuwa na ile nafsi ya kumpenda pia hata jirani yako. Lazima utampenda kwa kinafiki tu. Ukimwona mbele yake unazungumza hiyo, akishatoweka unazungumza mengine. Wapendwa watu wa Mungu, ninawatakia heri na baraka. Sikilizeni sauti ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu aliyokuwa mwalimu wa kweli, anayetuelekeza, anayetufundisha, anayetuombea kwa kuugua, ili tuingie katika neema. Nafasi ya kwanza maisha yetu, tumpende Mungu. Mungu ni upendo, nao wampendao inabidi wampende kweli na roho, kweli na roho. Mungu atusaidie sana. Nawapongeza pia kwa nafasi hii wale wazee wapya watakao wawe tayari kufanya kazi pamoja na Yesu, sio kwa akili zao, sio kwa mamlaka yao, sio kwa uwezo wao, wafanye kazi pamoja na Yesu ili jina la Mungu liweze kutukuzwa. Yesu ni njia, kweli na uzima, ni njia, kweli na uzima. Na neno la Mungu halidhihakiwi. Tusilivuruge. Shetani asituingie tukalivuruga neno la Mungu katika kona zote, hata katika ujenzi, hata katika ibada, hata mamlaka zote za kikanisa. Usigusike, usivuruge. Ukivuruga unamgusa Mungu. Mungu mwenyewe anakuja anakutana na wewe. Mungu atawale maisha yetu. Tunapolala, tunapoamka, tunapotembea, tunapokwenda huko na huko, kwa neema, kwa kibali hiki cha muda huu alichotupa sisi tunachosafiri kwenye dunia hii. Tupo kwa muda, lakini tutaondoka. Tukiondoka tuondoke, tulale katika mikono ya Yesu. Ila katika mikono ya Yesu aliyokuwa Bwana na Mwokozi. Atakapokuja mara ya pili atakuamsha kwa ajili ya uzima wa milele. Sisi sote hapa tunapenda kuingia kwenye uzima wa milele, lakini hii safari tunayokwenda tunahitaji Yesu awe kiongozi mwema, awe.
Kiongozi wetu katika maisha yetu. Paulo mtu wa Mungu aliyoandika nyaraka nyingi, siku nyingine alisema, jamani, kwa ajili ya mwili, lile ambalo ninalotaka kulifanya mbona silifanyi? Na lile mbona ninalotaka kufanya, lile ninalotaka hasa nilifanye mbona silifanyi? Lile ninalo silitaki kufanya mbona nilifanya? Alikuwa anazungumzia udhaifu wa mwili wake.